Wanaume, ngoja niwape kodi moja. Kama uko kwenye maisha ya ndoa na mwanamke ambaye yeye ana kazi yake na wewe una kazi yako pia, lakini wewe hujui chochote kuhusu pesa za mkeo na wala hujawahi fuatilia mshahara wake, ila wewe kama baba umesimama kwenye familia kikamilifu, una provide, unahudumia familia yako, unahakikisha mahitaji yote kwenye familia yako unayatimiza, lakini yeye mke wako yuko kimya na pesa zake. Hujui hata mshahara wake anafanyia nini, wala hujui pesa zake anafanyia nini. Na wewe unafanya vitu vya kimaendeleo unamshirikisha, lakini yeye pesa zake yuko kimya nazo, hajawahi kukuambia chochote. Mimi nakwambia huyo mwanamke sio mwanamke mwenye nia ya dhati ya kuishi kwenye maisha ya ndoa na wewe. Ndio maana unaona yeye pamoja na kuona kwamba wewe ni baba bora, bado ameshindwa kutaka kushirikiana na wewe, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanapokea mshahara mkubwa tu. Hata wewe mwanaume hujui hasa ni shingapi, lakini unajua pesa ni nyingi anazopokea, lakini hajawahi kukushirikisha. Hajawahi kusema mume wangu na mimi hiki hapa, na mimi nimepata hii pesa, hebu tufanye hiki. Au wakati mwingine akichangia pesa yake kwenye hicho mnachotaka kukifanya cha kimaendeleo kwenye familia, anakwambia tuandikwe majina yote mawili, mimi na wewe, kwenye hati. Huna mke hapo, mpo kwenye partnership. Wewe na huyo ni mtu na mfanyabiashara mwenzake, sio mtu na mke wake. Sijui kama unanielewa. Yaani yeye pesa zake hatoi, lakini wewe unahudumia familia na mwisho wa siku maendeleo unayafanya kwa faida yenu wote wawili na unamshirikisha. Lakini ikifika wakati yeye akashiriki, labda unataka ununue uwanja, akatoa pesa yake, anakwambia tuandike majina yetu wote wawili pale kwenye hati. Huna mke. Nikwambie tu ukweli, huyo mwanamke cha kwanza ana mpango siku moja wa kuanzisha maisha yake yeye peke yake. Sijui kama unanielewa. Yaani hapo kwako yuko mguu nje, mguu ndani. Na cha pili, huyo ni mwanamke mwenye tamaa. Kwa sababu pamoja na yeye kuficha pesa zake, bado anataka kwenye vitu vyako pia awe na umiliki. Mbona yeye hataki wewe na yeye mshirikiane, lakini anataka kishiriki kidogo umwandike na yeye pia jina? Kuna siri gani ya yeye kutaka kuandikwa jina kwenye hati ya eneo? Kuna siri gani? Wanaume, sijui sasa hivi shida iko wapi? Wengi sana mna wanawake wa aina hii. Unanunua kiwanja, mke anataka muandike majina yenu wote wawili. Mke anataka sijui mmenunua shamba, majina yenu wote wawili. Hii ni tabia ambayo inaashiria huyu mwanamke ana tamaa. Mbona yeye pesa zake amekaa nazo kimya? Mbona hujawahi fuatilia kuhusu mshahara wake? Mbona hajawahi kusema mume wangu na mimi nimepata hizi, akaweka mezani mfanye malengo kwa pamoja? Yaani wewe uprovide kwenye familia yako, ufanye vitu vya kimaendeleo kwenye familia yako kupitia pesa zako, na ni kwa faida yenu wote wawili. Lakini inapotokea yeye anachangia kidogo, anataka aandikwe jina kwenye hati. Yaani anaashiria wazi ni mwanamke fulani ambaye ana tamaa. Yaani ambaye yuko hapo kwako kwa ajili ya kuchuma, amekaa kabisa standby. Wanaume, hebu fungueni macho yenu. Wanawake wa kweli ambao wapo kwenye maisha yenu, wanawake wa kweli hawako hivyo. Yaani wewe umeoa mke wako, mnaanza kushindania majina kukaa kwenye hati, shida ni nini? Yaani unakuwa upo kama upo mtu na mfanyabiashara mwenzako kwamba siku moja hii kampuni ikifilisika kila mmoja awe na share. Maisha ya ndoa sio ya namna hiyo. Maisha ya ndoa ni maisha ya kushirikiana. Haya, wewe huwezi kufuatilia mshahara wa mke wako, lakini hata yeye anaweza kusema mume wangu nimepata hiki. Mnaishi sasa hivi mna miaka 5, hujawahi kujua mshahara wa mke wako hata mara moja. Ndio nyinyi mnakuja kuachwa na wake zenu, mnakuja kugundua wake zenu nao walishajijengea maisha yao. Wanakuja kuacha kwa jeuri, na bado vitu ambavyo mmechuma wewe na yeye ambavyo wanaenda wao kusema amechuma yeye na wewe, anataka mgawane. Wakati hakuwahi kuplay part yoyote ile kwenye hicho kitu, hakuchangia. Unakuta labda kuna wakati ulimuomba msaada, mke wangu kuna kitu huku nimeona kinapatikana, nimefeliwa pesa, hebu niongeze. Anakwambia sharti uniandike na mimi kwenye hiyo hati. Sijui kama unanielewa. Sasa wewe mwanamke wa namna hii unashindaje kumgundua kwamba huyu ni tapeli? Huyu ni mwanamke mwenye tamaa. Huyu ni mwanamke mwenye mipango miovu dhidi yako. Kwa sababu mwanamke kama anakupenda kweli hawezi kuanza kuwa na masharti yote hayo. Mwanamke aliyeolewa na wewe akiwa anakupenda, akiwa ana nia ya dhati ya kuishi kwenye maisha ya ndoa na wewe, ataishi na wewe kwenye wakati uliopo. Hawa wanawake wanaoishi wakifikiria sana kesho sio wanawake wa kudumu kwenye maisha yenu. Wanaume, fungueni macho na mlielewe hili. Unapoanza kuona mwanamke anaishi maisha ya siri ndani ya maisha yenu ninyi wawili, ukae ukijua huyo mtu ana mipango yake. Iko siku atakuja kuondoka kwenye maisha yako. Yaani wanawake hawachaguagi hata umri wa kuondoka. Mwingine anaondoka umri umeshakwenda kabisa.
Kwa hiyo mimi nakushauri tu, nakwambia tu ukweli, mwanamke yeyote mwenye nia ya dhati ya kuishi kwenye maisha ya ndoa na wewe hawezi kuwa mbinafsi. Labda kama aliwahi kukupa hiyo nafasi lakini ukaharibu wewe mwenyewe. Pengine alishawahi kushirikiana na wewe, akaona pesa unahonga, akaona pesa unafanyia vitu ambavyo havina maana. Lakini unajikuta hukuwahi kumfanyia kosa lolote. Mnaishi vizuri toka umemuoa. Unasimamia nafasi yako kikamilifu kama baba. Uko vizuri, unaihudumia familia yako na vitu vya kimaendeleo unafanya, lakini yeye anakaa kimya na pesa zake. Na hata atakapotaka kushiriki, anataka umwandike jina lake pale kwenye hati. Yaani mnaishi ni kama watu fulani mnaoshindana. Yeye ni kama vile hakuamini amini. Yaani amekaa kama hakuamini amini, mnaishi kama maadui. Unajua hizi tabia za watu kupenda hati ziwe na share ni tabia ambayo inaashiria kwamba mnaishi kama vile mahasimu hivi, kwamba siku moja kikija kutokea cha kutokea, nihakikishe hapa naondoka na chochote. Wanawake matapeli wanaonekana mapema. Wanawake wenye nia ya dhati ya kuishi kwenye maisha ya ndoa hawanaga hizi mbwembwe zote. Tamaa ni kitu kibaya sana. Ukishaanza kuona mwanamke ana tamaa, tamaa inaanza kumtafuna, anashindwa hadi kuificha. Kwenye hati anataka uandike jina, eti niandike na mimi. Kuna umuhimu gani wa jina lake kuwepo kwenye hati? Wewe ndio baba wa familia. Vitu mnavyovifanya ni kwa faida ya kwenu ninyi wote. Faida ya kwako wewe, faida ya mke wako na faida ya watoto wako. Hata kama siku moja itatokea nyinyi hamwezi kuelewana au mambo yataenda vipi, hiyo haki inaweza ikabaki hata mikononi mwa watoto. Au hata ikitokea we baba hauko duniani, mama hayuko duniani, hivyo vitu vitabaki chini ya watoto. Kwa nini sasa nyie muishi maisha ya kupangiana? Muishi maisha yale ya kuwekeana sheria, mnawekeana mikakati, mnaishi kama wanashare 50-50 kwenye hati, anahakikisha jina lake liko pale. Mnaishi na wanawake kwa miaka mingi, wanaishi na nyinyi wakiwa na mbinu zao, wana mipango yao miovu, wanaishi na nyinyi wakiwa hawana nia ya dhati ya kuishi na nyinyi. Mwisho wa siku wanakaa, watakapojijenga, wanapoona sasa hivi sasa naweza kujisimamia, ndo anakwambia mimi na wewe tuachane. Mimi nakwambia ukweli kabisa. Mwanamke anayekupenda kwa dhati hawezi kuwa na tabia mbaya kama hii. Anaficha mshahara wake, hauulizi chochote kuhusu pesa yake, na kila kitu anakudai wewe uprovide kwenye familia. Hakuna kitu ambacho yeye aliwahi kukikria. Yeye hela zake hujuagi anafanyia nini. Hamjawahi hata kama mkajadi. Hivi mimi nashindwa hata kuelewa. Wanaume mnaishije na wanawake wa namna hii? Yaani wewe unalala na kuamka na mke wako na unajua kabisa mke wangu ameajiriwa. Yaani huyu mshahara kama sio 800,000, 900,000 basi milioni. Lakini kila mwezi yuko kimya na pesa yake. Kila mwezi yuko kimya na pesa yake. Wewe unafikiria nini? Unawaza nini kwenye akili yako? Kwa hiyo yeye pesa zake akificha, mwisho wa siku itakuwa nini? Mwanamke yeyote ambaye haiishi leo, yani ukiona una mwanamke ambaye anaiishi kesho, ukae ukijua kabisa huyo mwanamke sio wa kudumu kwenye maisha yako, ataondoka. Mwanamke ambaye anaishi ana wasiwasi kwamba wanaume hawa wanabadilikaga, wanaume hawa ni kuwa makini nao. Yaani ukishaanza kuona tu dalili hizo kwa mwanamke, ni wa kuondoka, muda wowote ataondoka kwenye maisha yako. Mimi nakwambia ukweli kabisa. Kuachana, kutengana, sijui kugawana mali, sijui kufanyiana nini, hivi vitu hakuna mtu ambaye anatarajiaga vitokee kwenye maisha yake. Vinakujaga tu automatic. Kwa hiyo watu tujifunze kuishi maisha kwa wakati uliopo. Tuache kuishi na watu tukiwa tunawahofia kwamba kesho hii ndoa ikivunjika itakuwaje. Tuache kuishi maisha ya namna hiyo. Ishi na mwanamke ambaye amenyoka, hana kipengele. Hata yeye akipata kitu anakwambia mume wangu na mimi mwenzako nimepata hiki, mnafanya malengo kwa pamoja. Haina haja ya nyinyi kukaa kama washindani wa kibiashara. Eti kila sehemu lazima jina la mkeo liwepo, kila sehemu lazima jina la mkeo liwepo. Wanaume shtukeni, hawa wanawake wa hivi ni matapeli, ni wanawake wenye tamaa. Mimi huwa najiuliza sana, hivi kuna faida gani wewe mwanamke jina kuwepo pale kwenye hati? Unatafuta nini wewe kwenye hati? Shida yako ni nini wewe jina lako kutaka liwe pale kwenye hati? Maana yake wewe na mwenzako mpo kama washirika wa kibiashara. Unataka siku yoyote kitakapotokea chochote mgawane hizo mali zilizopatikana. Wanaume, fungueni macho yenu. Ukiona mwanamke anaanza kuwa na masharti mengi, anadai jina lake kuandikwa kwenye hati, mnaanza kushindana kiwanja kimepatikana, andika jina langu na mimi jina langu liwepo, hizo ni tamaa. Sijui kama unanielewa. Mtu hufuatilii pesa zake, mtu hujui chochote kuhusu pesa zake, bado wewe ukifanya vitu vya kimaendeleo unamshirikisha, lakini yeye pesa zake yuko kimya nazo. Siku unapomwambia mke wangu na mimi nimekwama hapa, hebu niongeze, niandike jina, hakikisha na mimi jina langu liko humo. Mnaishi na wanawake wanafuatilia sheria kama vile ni mawakili. Watu hawajasoma lakini wanajua sheria ya mali inasema kwamba mwanaume, sijui sheria ya mali inasema. Jamani, ni vitu vya ajabu.
Sijui watu mnawezeje kuishi na hao wanawake mnaolala nao na kuamka nao wakiwa na siri za pesa zao. Sijui mnawezeje kuwa huru na wanawake wa namna hiyo. Kwa sababu ndoa haijengwi kwa ubinafsi. Mtu anapoanza kuficha mshahara wake maana yake ni mbinafsi. Hivi mwisho wa siku wewe mwanaume pia ungeamua kuwa unaficha mshahara wako, unafikiri kuna maendeleo yangepatikana kwenye familia? Maendeleo kwenye familia nyingi sana yanapatikana kwa sababu ya wanaume. Mwisho wa siku mke anaficha pesa zake, haijulikani anachofanyia. Mwisho wa siku mke anaficha pesa zake, unakuja kugundua alishajijengea nyumba yake muda sana. Anakwambia mimi na wewe hatuwezi kuendelea, tuachane. Anaenda mahakamani, mimi na mume wangu tuna nyumba kadhaa, tuna viwanja kadhaa. Unaanza kulia. Hakikisha unaishi kwa uhuru ukiwa na mwanamke ambaye anashirikiana na wewe kiuchumi. Yaani kama ana pesa anakwambia kabisa mume wangu na mimi mwenzako nina hiki nina hiki, mnaishi vizuri. Lakini utakapoanza kuona tu uko na mwanamke mbinafsi, jitahidi sana kuwa mbinafsi. Mimi nakwambia tu kweli. Kwa sababu vitu vingine tuwe tunafikiria hata kibinadamu. Yaani wewe pesa yako mwanaume ndio iprovide kwenye familia, pesa hiyo hiyo ndio ilete maendeleo kwenye familia, pesa hiyo hiyo ndio itimize ndoto zako, pesa hiyo hiyo. Yaani pesa yako inagawanywa mara nyingi sana. Lakini vipi kuhusu hii pesa ya mwanamke? Kwa nini haizungumziwi? Kwa nini watu waseme hii pesa ya mwanamke ni pesa yake? Mwisho wa siku mwanamke akiwa na milioni 5, milioni 10, milioni 20, atafanyia nini akiwa peke yako ndani ya maisha yako wewe? Mimi nashangaa sana. Inakuweje kabisa mwanaume unaishi kwa uhuru kabisa na wewe unacheka, unasimama kabisa ukicheka mbele za watu kwamba pesa ya mwanamke sio pesa. Anafanyia nini? Kama yuko na wewe kwenye maisha ya ndoa kwa miaka 20, kwa miaka 30, atakuwa na shilingi ngapi? Sasa hivi mko kwenye maisha ya ndoa mna miaka 4, mna miaka 5, tayari mke wako ana milioni 20, tayari mke wako ana milioni 30. Sasa je, hiyo miaka 20 itakuja kufika mkiwa pamoja? Atakuwa na shilingi ngapi za peke yake? Mimi nakwambia tu ukweli. Yaani mwanamke mwenye tamaa anaonekana tu. Mwanamke ambaye ana mipango mingine kichwani anaonekana tu kwa namna ambavyo anaanza kuonyesha tamaa zake. Tamaa mtu afichi. Niandike na mimi jina langu, na mimi jina langu liwe hapa. Tumepambana wote kuhusu huu uwanja. Jina na mimi liandikwe hapa. Hata kama hana pesa kiasi hicho, lakini mlishirikiana tu kufanya kitu, anataka ahakikishe jina lake liko pale. Yaani yeye kuwepo jina lako pale, yeye kwake ni shida. Tunashuhudia humu mitaani jamani. Watu walikuwa wanajua mali za waume zao A to Z, lakini leo hii hawana hata 100. Hizo mali walipokonywa mbele ya macho yao wakiwa wanaona kabisa. Na kuna watu walikuwa hawana chochote kile, hawana sijui, hawajaandikwa kwenye hati, hawajafanywa nini, lakini mwisho wa siku hizo mali wanazo mpaka leo wamezishikilia. Mnaishi na wanawake wanafikiria huyu mwanaume akifa sijui itakuweje. Huyu mwanaume tukiachana sijui atakuweje. Sasa maisha sijui itakuweje. Sasa maisha ya ndoa hayaendi hivyo. Unaishi na mtu ambaye anawaza kwamba kesho mkiachana ataondoka na nini? Kweli ndio maisha tunavyoishi? Yaani wewe unaishi leo, unawaza kujenga ndoa yako, unawaza kujenga familia, unawaza kuleta maendeleo kwenye familia, mwenzako anaiwazia kesho mtakavyoachana. Hivi unajua mnaishi na watu ambao mmetofautiana kimaono? Wewe maono yako ni kwamba kesho tutakuwa na nini? Maono ya mke wako kesho nitaondoka na nini? Yaani wewe ukishaona tu mmepishana kimaono na mkeo, tafadhali sana shtuka mapema. Uko na tapeli. Uko na tapeli wa kimataifa atakuuliza muda sio mrefu. Wote tuishi tukiwa tunaifikiria kesho kwa pamoja. Tunafikiria kuijenga kesho yetu kwa pamoja. Tunafikiria ndoto za kesho kwa pamoja. Tunaleta mafanikio kwenye familia kwa pamoja. Kama na mimi mwanamke nina uchumi. Lakini mimi mwanamke uchumi wangu eti ni kwa ajili yangu. Mimi najiuliza mwisho wa siku nikilimbikiza nikawa na pesa nyingi, nitafanyia nini ndani ya maisha yetu? Kama siwezi kutoa tujenge kwa ajili ya maisha yetu wote, kwa ajili ya maisha ya watoto wetu, kwa ajili ya maendeleo ya familia yetu. Sasa nikikaa na hizo pesa nyingi, mwisho wa siku nitazifanyia nini? Niko ndani ya familia. Tuishi pamoja, yani kama tumekubali kuoana, tuishi kwenye wakati uliopo. Mwenzangu ana pesa anatoa, tunafanya maendeleo, na mimi nina pesa niseme na mimi mwenzangu nina hiki, hebu tunafanyeje hapa? Au hata kama sitaki kujua tunafanyaje, na mimi nichangie tu niseme mume wangu na mimi nina pesa hii, sina cha kufanyia mwenzako, hebu chukua. Sisi wanawake pesa zinatuletea uchizi, zinatuletea ukichaa. Ukiangalia asilimia kubwa sana watu wanachanganyikiwa, wanavunja ndoa. Mtu anakaa anaanza kuona benki ana milioni 30, anaanza kukushangaa wewe, unasema niheshimu, mimi ni mwanaume humu ndani, anakuona umechanganyikiwa. Nitii, mimi ndio baba ndani ya nyumba, anakuona wewe vipi? Niheshimu, mimi ndio na provide. Unakuta moyoni anakuambia kwani nani aliyekwambia hawezi kuishi bila wewe? Kwa hiyo mwanamke akishaanza kuondoka, yani Ule utegemezi wa mwanamke ukishaanza kuondoka, mara nyingi sana thamani ya mwanaume huwa inapungua kwake. Na sasa hivi wanawake wengi sana wanaishi wakiwa wanaifikiria kesho kwa namna tofauti. Yaani wewe mwanaume unaifikiria kesho kwamba kesho nikipata familia yangu sijui itakuwa hivi. Kumbe mwanamke anafikiria kesho namna atakavyoivunja familia aende akaishi mwenyewe. Sijui kama unanielewa. Mwanaume, utakapoona uko na mwanamke ambaye amekaa na wewe mguu mmoja nje mguu mmoja ndani, usije ukajisahau. Utakapoona mke wako hajawahi kukushirikisha chochote kuhusu pesa zake, yuko tu analala na kuamka na wewe miaka 5, miaka 6, mshahara wake ni siri yake na ujue anafanyia nini, kaa chonjo. Utakapojikuta tu uko na mwanamke ambaye akishiriki kitu kwa namna ndogo anataka jina lake liwe pale kwenye hati, ndugu yangu, kaa chonjo, usije ukajisahau. Huyo mwanamke ni wa mpito, muda wowote tu kwenye maisha yako ataondoka. Wanaume wengi sana mnaishi na wanawake ambao wanaifikiria kesho kwa namna tofauti na mnavyoifikiria nyie. Wewe unafikiria kesho niwe na mafanikio, kesho familia yangu iwe mbali, kesho familia yangu iwe na uchumi. Lakini mwanamke wako anapiga hesabu, kesho mtakapoachana mtagawana nini, nini na nini. Hiyo habari huna. Wanaume wengi sana wamejikuta maisha walioyajenga ndani ya miaka 10, ndani ya miaka 15, miaka 17 yanakuja kuyeyushwa. Mwanamke anakuja tu wakati fulani anaamua ndoa yetu kufika mwisho, unajikuta kile ulichokipambania na ndoto zako zote zimezimwa na mwanamke. Ulikuwa umejenga nyumba unafikiri nimejikomboa, nyumba inatakiwa iuzwe mgawane. Ulikuwa sijui una nini, inatakiwa nini kitolewe. Haya mambo yanaleta shida. Watu wana maumivu ndani ya mioyo yao, hawana tu pa kusemea. Mtu anajikuta alikuwa na nyumba, sasa hivi inabidi arudi kwenye nyumba ya kupanga, nyumba imeuzwa, pesa amegawiwa mke nusu kwa nusu. Wanaume, shtukeni mapema. Muwe watu wa kujishtukia mapema. Yaani ukishaona tu mwanamke wako humuelewi, kaa ukijua hana nia ya dhati ya kuishi na wewe. Mwanamke yeyote yule ambaye ana ubinafsi ndani ya ndoa ni mwanamke ambaye hana nia ya dhati ya kuishi na wewe. Kwa sababu kama mwanamke ana nia ya dhati ya kuishi na wewe, hawezi kuwa na ubinafsi. Wewe fikiria, mwanamke akiwa na milioni 10 ya peke yake, akiwa na milioni 20 ya peke yake, ataifanyia nini akiwa ndani ya ndoa? Yaani nyinyi mpo ndani ya ndoa kwa pamoja nyinyi wawili. Hiyo pesa ataifanyia nini nje na yeye kuamua kutumia kwa ajili yenu ninyi wote? Wanaume mnajitahidi sana. Kila kitu unafanya kwa faida ya familia yako, lakini mke pesa zake ndo akae nazo mwenyewe. Mke pesa zake haziguswi. Na mwisho wa siku anapoamua kuondoka kwako na zile za kwako tena anataka mgawane. Jamani, haya mambo yanaleta shida sana. Kwa hiyo mwanaume, mimi nakushauri, utakapoona uko na mwanamke mbinafsi, jifunze kuwa mbinafsi. Kwa sababu wewe unachofanya hicho kitu unafanya kwa faida ya wengi, unaleta maendeleo kwenye familia kwa faida yenu wote. Kwa hiyo kama mwenzako ameamua sasa yeye mshahara wake kuwa anakaa nao kimya, na wewe vitu vyako kaa navyo kimya, ili mwisho wa siku kama mpango wake wa kuondoka utatimia, aende tu na maisha yake yasikuachie maumivu. Watu wengi sana wameachiwa maumivu kwa staili hii. Mtu anakwambia niliishi na mke wangu miaka 6, miaka 8, sijui kuhusu mshahara wake, na mke wangu ni mwalimu, na mke wangu sijui ana cheo gani, mke wangu sijui ana biashara gani, lakini mwisho wa siku alikuja kuvunja ndoa na vitu ambavyo mimi ninavyo tukagawana. Yeye pesa zake ameenda nazo na za kwako tena amekupunja, yani amekunyonya wewe akaondoka nazo. Ni maumivu kiasi gani? Mwanaume, mwanamke yeyote yule mwenye tamaa anaonekana. Mwanamke ambaye hana muda mrefu kwenye maisha yako anaonekana. Mwanamke ambaye ana mpango wa kuondoka kwenye maisha yako anaonekana. Anaonekana vipi? Kwa yeye kuwa mbinafsi. Wewe angalia tu binafsi alionao. Una miaka 5, una miaka 7, una miaka 8, hujui kuhusu mshahara wa mkeo. Anafanyia vitu fulani kwa siri huko, mambo fulani kwa siri huko anayafanya bila we kujua. Kuna wengine wake zao hadi wanakopesha watu pesa. Nyinyi, haya maisha yana vitu vya ajabu sana. Yaani mke anachukua pesa zake anaanza kukopesha watu kwa riba. Kuliko kuleta maendeleo kwenye familia, anaona akopeshaji watu zile pesa kwa riba, mwisho wa siku anadhulumika, anadhulumika, anadhulumika. Kwa hiyo kuleta kwenye familia kwake ameona shida, kwa hiyo anaendelea kuwa mbinafsi nazo. Mwisho wa siku watu pesa nyingi sana wamepoteza kwenye kuwakopesha watu huko. Uko na mume wako uko na mume wako una mpango kuwa naye miaka 20, miaka 30. Sidhani kama utakuwa mbinafsi kwa sababu mwisho wa siku unajua hivi vitu ni kwa faida ya sisi wote wawili. Lakini kama unajua kwamba kuna mwaka atakuja niondoke, mbona utakuwa mbinafsi sana? Kwa hiyo wanaume mimi nawafungulia tu kodi. Mwanamke yeyote yule Mwenye tabia za ubinafsi sio mwanamke wa kudumu kwenye maisha yako, na siku anayoondoka kwenye maisha yako anaweza akakuliza kuliko unavyofikiria.